Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale Wakristo naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku ya kwanza na mara nyingine tena, kazi mpya, mali mpya kama unavyoiona hapa. Nyumba yenye kumiliki vyumba 7 vya kulala. Kumbuka kila chumba kina choo ndani na sehemu ya kupikia. Kila chumba kina choo ndani na sehemu ya kupikia. Kwa hiyo ni nyumba ya kibiashara ya kupangisha. Kwa hiyo mnakutana ndani ya geti tu, lakini katika mazingira ya kupika kila mtu anapika kwake, sehemu ya kulala kila mtu analala kwake, kila mtu na choo chake ndani. Hii ni nyumba ambayo ni nyumba ya kibiashara. Naileta kwako, inaletwa na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Anapatikana TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, anapatikana pale Instagram kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Channel ya YouTube ni jina lile lile Dalali Hakwea Hakwea. Tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani na kuletea mzigo hapa. Kama unavyoiona ni nyumba ya kisasa, nyumba ya kibiashara. Una pesa yako, njoo wekeze hapa. Hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Kutoka stendi Maji Matitu kuja katika nyumba hii hapa ni mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu. Kutoka stendi Maji Matitu kutembea kwa miguu ni mwendo wa dakika 5 tu unafika kwenye nyumba hii. Nyumba mpaka sasa ninavyoongea na wewe, vyumba vyote vina wapangaji, vyumba vyote vina wapangaji. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu pesa za Tanzania. Kumbuka bei hiyo, mazungumzo yanafanyika ni kati ya mnunuzi na muuzaji. Mnakaa meza moja, ukiwa umeipenda nyumba mnakaa ndani, mnafanya mazungumzo. Ni nyumba ya kisasa, ni nyumba ambayo ni nzuri kabisa, haiko mbali. Nyumba iko katika mazingira mazuri kabisa yanayofikika kama unavyoona. Mazingira yetu ni mazuri kama unavyoona, yanafikika kabisa. Ikigeuka huku kuna mtaa kabisa unapita moja kwa moja kama unavyoona muda wangu. Ukiachana na hapo kuna mtaa unakwenda huku moja kwa moja. Kumbuka nyumba yetu ina kisima cha maji na kila mpangaji ana ruku yake. Nyumba ina kisima cha maji, kila mpangaji ana ruku yake. Nyumba hii hapa naileta kwa thamani ya shilingi milioni 110 pesa za Tanzania. Kumbuka kila mpangaji mmoja analipa shilingi 100,000 kwa mwezi. Kila mpangaji mmoja analipa shilingi 100,000 kwa mwezi. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Kumbuka service charge ya kuonana na daktari Dalali Hakwea Hakwea ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Kumbuka unapoanza safari, unapokuja kuonana na daktari Dalali Hakwea Hakwea, service charge ni shilingi 30,000. Kama unakuja kusurvey kuangalia nyumba, utapelekwa nyumba baada ya moja na nyingine na nyingine. Lakini kumbuka kubeba shilingi 30,000 ambao ni service charge pesa za Tanzania. Pesa mtakao kubaliana na mwenye mali. Kumbuka kuna 5% utatoa wewe ndugu mnunuzi, ambao ni kwa ajili ya daktari Dalali Hakwea Hakwea. Twenzetu ndani moja kwa moja. Hapa nimeshaingia ndani. Nimeshaingia ndani muda wangu, simtanki ile pale. Ile usawa wa ndani ambao ulikuwa nakuelezea mnakutana kwenye corridor ndio huu hapa. Panakaa parking, hii ni parking ya gari tatu. Hichi ni kichochoro tu ambacho anaweza hichi kichochoro anatumia mtu mwenye chumba hichi cha hapa hichi kama unavyoona muda wangu. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Napanda kwenye ngazi, nasimama hapo nakupa maelekezo. Jiko lake ni hili hapa. Sehemu ambayo anapikia. Chumba chake ndio hicho hapo, mlango ambao unauona kuna choo ndani. Tunatoka. Tukitoka hapo tunakuja chumba chetu cha pili ni hichi hapa. Chumba chetu cha pili ni hichi hapa, mahala anapopikia ni hapo. Kuingia ndani chumbani ni mlango ambao unauona. Mlango ambao unauona ndio kuelekea chumbani kwake. Tukitoka hapo tunakuja chumba chetu cha tatu ni hichi hapa. Chumba chetu cha tatu ni hichi hapa. Sehemu yake anaopikia kama unavyoona, mlango ambao unauona ni sehemu ya kuelekea chumbani kwake, kuna choo ndani. Tukitoka katika chumba cha tatu, chumba chetu cha nne ni hichi hapa. Chumba chetu cha nne ni hichi hapa, sehemu anaopikia ndio hapo unavyoiona, mlango ambao unauona ni sehemu ya kuelekea chumbani kwake. Chumba cha nne tukiachana nacho, tunakuja chumba cha tano. Chumba chetu cha tano ni hichi hapa kama unavyoona mteja wangu. Sehemu ya kupikia, mlango ambao unauona ni sehemu ya kuelekea chumbani kwake. Kila chumba kina choo ndani. Ukiachana na chumba chetu cha tano, chumba cha sita ni hichi hapa. Chumba cha sita ni hichi hapa kama unavyoona, hichi kodo chake, jikoni pa kupikia.
Huku tunaelekea chumbani moja kwa moja, nimepewa ruksa. Unakuja mazingira ya vyumba vyote ambavyo ni hivi kama unavyoona. Mazingira ni haya. Kwa hiyo unavyoona chumba hichi hapa ndio vyumba vyote vilivyo. Hichi huku ndo chooni. Yaani haya mazingira unayoyaona ya hichi chumba nilichoingia, basi vyumba vyote viko mazingira haya. Kwa hiyo kama unavyoona mdau wangu, chumba chetu cha sita, cha saba ndio hichi hapa, chumba chetu cha saba kama unavyoona. Sehemu ya kupikia hiyo hapo, mlango ambao ni kuelekea chumbani. Na imani mpaka hapo utakuwa umenielewa ndugu mteja wangu. Kitu cha nje hichi hapo, umetembelewa na mgeni wako. Chooni hichi hapo, umetembelewa na mgeni, si lazima ingie katika chumba chako. Hapana, awe ingie chooni kwako, anaishia huku. Mazingira ndo kama hivi unavyoona. Bei ni 110,000,000, mazungumzo mezani tajiri. Tajiri, nyumba haina kipengele, kipengele uje nacho wewe tajiri. Kama unavyoona nyumba ya kisasa, nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Hapa naongea nikiwa Maji Matitu, kutoka Maji Matitu stendi kuja kwenye hii nyumba ni mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu tu, mteja wangu. Service charge kumbuka kubeba ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Namba za simu ni zile zile 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96. Bei tukokubaliana na mwenye nyumba. Kumbuka ndugu mteja, kuna 5% utatoa wewe mnunuzi kwa ajili ya daktari dalali Hakwea Hakwea. Njoo upatane vizuri, usikurupuke kupatana nyumba ukakosa kunipa 5%. Njoo upatane vizuri, kumbuka kuna 5% daktari dalali Hakwea Hakwea. One love, na wapenda, Mungu abariki sana, asanteni.